Alikiba ameweka historia nyingine kwenye YouTube baada ya kuwa amefikisha views milioni 1 ndani ya saa 12. Sasa hivi amefikisha views zaidi ya milioni 2 kwa siku moja. Hiyo ni record kubwa sana. Ndani ya siku moja amepata views zaidi ya milioni 2. And of course, wakati video hii imefikisha views milioni 2.2, ilikuwa inasoma hivyo hivyo kwamba ni siku moja. Ni record kubwa kabisa hii ambayo Ali ameiweka kupitia page ya record label yake ya Kings Music. Wameandika kuelezea video hiyo kufikisha views milioni 2 kwa kusema, ukisikia real blood fans, thanks for the love and support. It's a record 2 million authentic and organic views in one day. Anawashukuru mashabiki kwa support ambao wameonyesha na kwamba wamefikisha hii record kwa kufikisha views milioni 2 kwa views ambazo ni authentic, kwa maana halisi, na ambazo zimetokana na kuangaliwa tu na watu pasipo kufanya kingine. Unajua tena, labda mtu unaweza ukalipia au vipi. Neno linapokuwa mtu anapotumia neno organic, maana yake views halisi. Jealous by Alikiba featuring Mayor Kun official videos out now on YouTube, link on bio. So huu ni ujumbe ambao umeandikwa katika page ya Kings Music Records. Kama hiyo haitoshi, kwenye page hii hii ya Kings Music Records umeweka ujumbe mwingine ambao unaonesha kipande cha video, na hii ni behind the scene bila shaka ya video hiyo, na kuandika Team Kiba mmejawa mapenzi mpaka mashetani wanakaa kando. Jealousy is everywhere. Chuma kingine kidondoke lini? Swali hilo kutoka kwao. Wanasema kwamba mashabiki wa Alikiba wamejawa na mapenzi kiasi ambacho mpaka mashetani wanakaa kando. Comments hapa nyingi, wengi wanacheka na kusema of course kile ambacho kimeulizwa hapa, lini waachie ngoma. Wengine wanasema hata kesho, hata leo. Unajua watu wako na hamu vile vile kupata ngoma nyingine tena kutoka kwa Alikiba. So far kuanzia jana wakati ambapo hii video imefikisha hizi records ya kwanza ikiwa ni views milioni 1 katika saa 12 na sasa hivi views zaidi ya milioni 2 katika siku moja, Alikiba hajasema chochote kile. Kwa mfano katika latest post kabisa ambayo ameiweka leo, ameweka tu picha akiwa amekaa kwenye kochi hapa na kuandika, I'm always on the move, touring the world because of business and performances. But when I visit the land of Kenya, I feel I'm home because of the hospitality and the great people around. Thanks to, akawa amewataja hawa. So inaonekana kwamba yupo Kenya, something like that. Ndio maana kwamba anasema mara zote huwa ni mtu wa kuzunguka kwa sababu ya biashara na vile vile kutumbuiza. Na anapotembelea Kenya basi anajisikia yuko nyumbani kwa sababu ya ukarimu ambao amekuwa akiupata kutoka kwa watu wa Kenya. And of course Kenya si ni ukweni bana. Kwa hiyo ni mtu ambaye wanamchukulia kama ndugu yao, shemeji yao, au sio? Well, so comments hapa kwa mfano Yogo amesema kocha, akaweka emoji ya kucheka. DJ Mafuvu kaandika umeme na comments zingine. Kwa hiyo so far Ali hajasema neno lolote kuhusiana na hizo records ambazo video yake ya Jealous imezifikia kuanzia views milioni 1 katika saa 12, lakini sasa nyingine tena hii ikiwa ni views zaidi ya milioni 2 katika siku moja. Hongera sana kwa Kiba, na kama ambavyo amesema ni wazi kabisa kwamba amedhihirisha kwamba ana mashabiki wa kweli ambao wanamsupport kwa kila anachokifanya.